Miaka ya zamani pale ambapo mtu ulikuwa ukihitaji kufanya jambo lolote lile katika maisha, iwe ni katika unahitaji labda kufanya kitu fulani, iwe kuoa, kufanya biashara au kitu kingine chochote kile, ilikuwa ni rahisi tu, unaweza ukazungumza na wazee, ndugu, jamaa au marafiki au watu wote wale ambao wamekuzidi umri na kuweza kushauriana mambo mawili matatu kuhusiana na jambo hilo. Lakini hivi sasa kutokana na maendeleo ya teknolojia kwa kasi zaidi na kuja vitu kama mitandao ya kijamii, watu wamekuwa wakitumia hii katika kuomba ushauri, na hii ndio imenifikisha hapa panaitwa Kiluvya Madukani. Lakini kitu hasa ambacho nilikuwa nataka kufahamu kutokea hapa, je, ni sahihi kuomba ushauri katika mitandao ya kijamii? Kwa sababu tumeona teknolojia imekuja na maendeleo muhimu na tunaweza kuwasiliana kutoka sehemu tofauti tofauti. Je, ni sahihi kuomba ushauri au katika swala lolote lile, katika mahusiano, biashara au jambo lingine lolote katika mitandao ya kijamii? Sasa kwa kufahamu hilo, tumefika hapa Kiluvya Madukani na labda twende tukasikilize wakazi ambao wanapatikana katika eneo hili, basi tuweze kufahamu pia kutoka kwa upande wao. Je, ni sahihi au sio sahihi? Mimi ni David Geke, ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu. Kama ambavyo unashuhudia maeneo haya kumezungukwa na biashara mbalimbali, na nasogea katika kijiwe hiki ili kuweza kusikia pia mambo ambayo wataweza kutuambia kuhusiana na mada yetu ya leo. Jamani, kwema? Shwari kabisa hapa. Naona ametulia nini au sio? Ah, poa poa. Mimi ngoja niketi hapa kidogo nizungumze na kaka hapa. Kwanza unaitwa nani na ni mkazi wa wapi?
Anaitwa Mr. Paul Michael, ni mkazi wa Kiluvya Gogoni, ni jirani na hapa Kiluvya Madukani.
Kitu ambacho mimi kimenileta katika hichi kijiwe chenu hichi ni mengi, lakini mojawapo ambao nilikuwa nataka nifahamu zaidi ni kuhusiana na kumekuwa na maendeleo ya kiteknolojia yameleta kitu muhimu sana ambacho tunasema ni mitandao ya kijamii ambako watu wengi tunaingia huko. Kwa hiyo kitu ambacho kimeleta hapa nitaka nifahamu pia kutoka kwa upande wenu, je, ni sahihi kuomba ushauri katika mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii sio mbaya, kama tungeitumia vizuri ingekuwa na tija, lakini baadhi ya watu wanaitumia vibaya, ikiwemo watu kuleta mtafaruku, kwa sababu unaweza kuwa na jambo lako ukasema ngoja niliweke katika jamii nione wanasapoti vipi, lakini baadaye watu wengine wanakuwa na nia mbaya. Sio mbaya kupata ushauri kwa watu weredi na wanaojua maana ya mitandao ya kijamii.
Wewe binafsi yako ushawahi kuomba ushauri katika mitandao ya kijamii?
Sijawahi kuomba kwa sababu mimi binafsi kila nikiingia naona kwangu haina tija.
Aya, shukran sana. Lakini pia nipo na kaka hapa. Oya kaka, ni aje?
Karibu. Safi, niambie.
Shwari. Wewe unaitwa nani na ni mkazi wapi?
Swali kama naitwa Baraka, ni mkazi wa hapa hapa Kiluvya Madukani.
Umemsikia mchangiaji aliyepita, lakini vipi wewe kwa upande wako? Je, ni sahihi kuomba ushauri katika mitandao ya kijamii?
Sawa, unaweza kuomba ushauri wa kitu hicho wa kitu hichi. Asilimia fulani 10 wamekujibu vizuri. Asilimia 100 zote 90, kila mtu ana akili yake anajua. Na sio kila kitu au jambo lolote ambalo limekusibu, kuna mengine sio ya kuomba ushauri kwenye mitandao. Sasa hususan ni swala la mapenzi, ndoa, uwezi.
Kwa nini huwezi?
Uwezi kwa sababu uwezi ukakaa ukaanika mambo yako, hata fulani ambaye alikuwa ajui akajua, kufungua mtandao tu akaperuzi pap akakukuta. Ndio unaweza ukatumia jina ambalo sio lako ukapata ushauri, lakini kwenye ushauri kila mtu ana akili yake, sio wote ambao watakujibu kitu perfect. Nishawahi ushauri kuomba, nikaomba kwenye mtandao. Ndio mimi fundi, mimi ni fundi, japo kuna masuala yangu ya private ya familia labda nini, siwezi nikaingia nikaomba kama kwenye ufundi bana, naombeni mnisaidie, nina hichi nina hichi na hichi na hichi, nifanyaje? Wapo ambao wananijibu, wengine wapo ambao wanajibu vizuri, wapo ambao wanaharibu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni vyema lugha zitumike vizuri. Ndio hivyo.
Sawa, wewe umesema kwamba mtu yani umeshauri pia kwamba mtu asiombe kwenye masuala ya mahusiano, lakini wote tunatoka katika jamii na waliopo mule sio maroboti. Kwa nini kwenye ushauri wa kazi umesema sawa, lakini sio mahusiano? Kwa nini hapo?
Kwa sababu kwenye mahusiano ukishaingia kule, ukishajiposti unaomba hichi, ina maana tayari ushaweka ni udhaifu wako, ni ufinyo wa akili.
Sawa, usitegemee utaposti kule kitu, utaomba hichi fulani atakujibu hivi. Sawa? Yaani ni kujianika na mambo yako na siri zako zote.
Waswahili walisema kwamba mficha maradhi kifo humuumbua. Huoni kama ukikaa na kile kitu kinaweza kwa namna moja nyingine usifikie hitimisho lake, na pengine mitandao ya kijamii ikawa ndio suluhisho?
Naweza nikasema hivyo sawa, inaweza kawa ni suluhisho au inaweza isiwe ni suluhisho. Yaani badala ya kutoa mzigo unaongeza mzigo. Mimi naona tafuta mtu mzima bwana, mweleze bwana, mimi ipo hivi ipo hivi ipo hivi. Si unaona wazee wetu wa zamani, kitu kimekushinda unamfuata mzee fani fani. Sasa hivi watu wanakimbilia kwenye mtandao, na demu wangu bwana, yeye ameniacha, au anaweza akasema bwana na nyumba, akaiposti hapa nyumba nzuri unaiona bwana, sina mke hivi na nini. Sasa pale nini tena
Okay. Sawa.
tuseme?
Sawa sawa. Sasa lakini wewe ni ushauri wako ni nini hasa kwa watu wanaotumia hii mitandao ya kijamii, kwa sababu tumeona ni tuwezi kusema kwamba tutaepuka kwa sababu ndo imeshaingia katika sehemu ya maisha yetu na umuhimu wake tunaofahamu. Je, ni kipi hasa ungependa kumshauri yule ambaye anakutazama hivi sasa kuhusiana na matumizi sahihi katika mitandao ya kijamii?
Na kushauri, nashauri kwamba kama tunatumia tutumie kwa ufasaha na sio tofauti. Kutumia tuendelee kutumia kwa sababu ndio hiyo, kuna wengine hata biashara zetu nyingi kwenye mtandao na spare na nini na nini, biashara yangu bwana, na posti na napata mteja, tuendelee, lakini tutumie kwa ufasaha.
Lakini ushauri wewe utaki?
Ushauri sitaki.
Haya, shukran sana. Labda nizungumze na kaka hapa ili naye tuweze kumsikia kwa upande wake. Labda tuko hapa tu hivi niweze kuyajenga. Labda nianze na kaka hapa. Oya kaka, kwema?
Kwema za kazi.
Salama tu. Wewe unaitwa nani na ni mkazi wapi?
Mimi naitwa Fidel Geoffrey Dinombo, mkazi wa hapa hapa Kiluvya Madukani.
Okay. Sawa. Umemsikia mchangaji aliyepita pamoja na yule wa awali. Lakini mimi ningependa kusikia kutoka kwako.
Mimi kwa mtazamo wangu ni sahihi kabisa kuomba ushauri katika mitandao ya kijamii. Sema kuna watu wengine kidogo wanaitumia kitofauti. Unaona, kwa mfano huwezi ukaomba ushauri kwenye mambo yako labda ya kifamilia. Huwezi ukaomba ushauri, ila kuna vitu vingine unaweza ukaomba ushauri kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mfano, unaweza labda unataka kufungua biashara yako, kuna wenzako wengine washafungua, ina maana mnaweza mkawasiliana kwa mitandao ya kijamii, bwana nifanye hivi, bwana mimi nilifanya hivi, mimi nilifanya hivi, biashara zangu zikawa hivi. Mimi naona huo ndio usahihi wake.
Kwa nini sio sahihi kuomba ushauri katika masuala umesema kwa mfano ya familia na mahusiano kwa ujumla? Kwa nini? Kwani ni kitu gani ambacho kigeni duniani kiasi kwamba hakitakiwi kujadiliana pale?
Sasa ndio maana unakuta kwenye mitandao ya kijamii unasikia mtu anakwambia nifuate inbox. Unajua mtu akishakwambia nifuate inbox pale sawa, kafanya vizuri, kapeleka ujumbe kwenye mitandao ya kijamii, lakini kaomba nifuate inbox, na maana pale sasa ndo mnashauriana, japo wengine hawaoni, lakini mnawasiliana kupitia mitandao ya kijamii.
Wewe binafsi yako ushawahi kuomba ushauri katika mitandao ya kijamii?
Mimi nishaomba sana. Mimi kwenye biashara zangu nimeshaomba sana. Na nimefanikiwa. Kwa mfano mrejesho mimi ulikuwa mzuri.
Mrejesho ulikuwaje?
Kwa mfano kama biashara zangu mimi, mtu yuko Dar es Salaam kule, namtumia labda logo yangu, anaipokea kule, ananiambia vipi tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye haya, nakurudishia hiyo, na mimi anarudishia, naiangalia iko sahihi, naambia basi nitolee. Akinitolea anarudishia, ananitumia, inakuja.
Haya, hiyo ni kwa zama sasa hivi. Labda unirudishe nyuma kidogo, kwa sababu kwa muonekano wako kidogo ni kijana wa makamo tunasema.
Ni kweli kabisa.
Miaka ya zamani hali ilikuwaje kabla hii mitandao ya kijamii kuja?
Unajua
Ilikuwa ukihitaji ushauri unachukua hatua gani labda?
nani, miaka ya nyuma wakati sisi tunakuwa kuwa, maana kama ulivyosema kidogo, na mimi nilikuwepo kwa makamo, tulikuwa tunatumia barua.
Kijana wa makamo.
Umeelewa?
Kuomba ushauri kwa barua?
Sasa unafanyaje? Labda nina rafiki yangu yuko Tanga mfano. Sasa hapo unasema basi linapita, namwandikia ile barua, ikifika inadondoshwa ile barua. Unajua zamani barua ilikuwa ikidondoshwa barabarani, ikiokotwa, au sio?
Haipotei.
Haipotei. Haipotei. Haipotei.
Nishaokota sana vibarua kutoka huko kwetu. Anakwambia ile inaandikwa kabisa fulani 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 itadondoshwa Kiluvya madukani. Zamani sio magari mengi kama hivi. Zamani unakaa hivi labda baada ya nusu saa au masaa mawili ndo gari inapita. Haya mabasi yenyewe kutoka Morogoro unaweza kukuta siku tatu, siku ngapi. Kwa hiyo anakuambia sasa basi fulani linakuja. Akifika hapa konda wala hapati shida, anadondosha. Ndio tulikuwa tunawasiliana hivyo.
Kwa ndio ulikuwa mnaomba ushauri na mnashauriwa mambo mengi tu kabisa.
Tena tunashauriana mambo mengi tu bwana, kama unataka kuja huku ukifika hivi na hivi huku mambo labda Morogoro ukifika mahali fulani kuna hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunawasiliana kwa njia hizo.
Hiyo umegusia katika watu ambao walikuwa labda kutokana na mbali na eneo ambalo waliopo. Vipi katika jamii hali ilikuwaje?
Sasa zamani wazee wetu walikuwa kuwasiliana kwao, unajua zamani ilikuwa labda nyumba iko hapa, nyingine labda iko kule au nyingine iko kule. Kwa hiyo ilikuwa tunawasiliana vipi? Labda mimi labda nimemkosea mzee wangu au sio? Au nimemkosea nyumba ya jirani. Unakuta babangu anatoka anaenda kule. Anaenda kule kushtaki. Walikuwa wanatembea, wanakwenda aidha na baiskeli, kwa miguu wanakwenda, ndio walikuwa wanawasiliana kwa njia hizo. Walikuwa wanawasiliana kwa miguu, kwa baiskeli na sana sana walikuwa wanatembea.
Sawa. Tumeona miaka ya zamani na hivi sasa, lakini ukiangalia sasa hivi kwa mfano kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 inaonyesha kwamba idadi kubwa ya Watanzania ni vijana. Wewe una ushauri gani kwa vijana kuhusiana na kuitumia kwa usahihi hii mitandao ya kijamii hususan pale ambapo wanahitaji ushauri wa mambo moja au jambo lingine?
Kwa sasa hivi dunia imekuwa mkononi. Yaani dunia iko mkononi kabisa. Yaani mimi sasa hivi hapa nikisema niwasiliane na mtu huko nje huko ni sekunde 0 tu nawasiliana, ila mimi nawasihi tu vijana wenzangu, mitandao ya kijamii ni mizuri sana. Tena ikiwezekana waongeze teknolojia na teknolojia ya juu kabisa kama wenzetu huko walivyokuwa wameongeza zaidi. Ila tu ushauri wangu kuitumia sasa, tusiitumie vibaya kwa labda kuwatukana labda viongozi, tusiitumie vibaya kuwakashifu viongozi wetu. Yaani mimi usia wangu kwa vijana wenzangu, mitandao ya kijamii tuiheshimu sana na isipotee, na wazidishe teknolojia ya hali ya juu zaidi. Ikiwezekana hata hao wanaotumia njia za kufanya mitandao ya kijamii ionekane mibaya, yani hawa ambao wanahusika na hii masuala ya teknolojia, yani iwe rahisi kuwakamata.
Okay, shukran sana ise. Tano ili hapa. Haya, sawa, lakini pia nipo na kaka hapa. Wewe kaka, kwema?
Kwema kwema.
Habari za hapa?
Habari za hapa nzuri, shwari, iko poa tu, tunaona watu wenyewe tumetulia hapa.
Shwari kabisa. Kiluvya iko poa. Umemsikia mchangaji aliyopita, lakini vipi kwa upande wako?
Ushauri ukiomba kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu gani? Kwa sisi wa Tanzania, unajua kuna baadhi wako sahihi, inaenda vizuri, kuna mwingine anakuwa hakitumii inavyotakiwa. Umeshanielewa? Sasa mtu anaweza akalala tukaamka kwa sababu ule mtandao wa kijamii, kwa sababu kashika simu yake yeye tu anaamua tu, bwana, mimi naposti kitu hichi. Umeona? Ehe. Sasa baadaye unakuta na kiposti kile kinakuwa ni tunatoka kwenye maadili yetu. Zamani kwa kuna msemo anasemaje, asiofunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Na kweli maadili ya miaka ya nyuma tulikuwa watu kweli, wazazi walikuwa wanatuonyosha, lakini sasa hivi unaweza kukuta mtoto anachukua ile simu kaona kitu chochote tu kakiposti. Lakini sasa pale inatakiwa wale wanao control mitandao ya kijamii itakiwa ili waongeze vitu fulani, wakati kitu hichi hakitakiwi, sio kwa utamaduni wetu, yani kisilinki kule.
Nakuja kwako. Wewe ushawahi kuomba ushauri katika mitandao ya kijamii? Wewe binafsi yako ushawahi kuomba
Mimi kama binafsi nimeshaomba kwa sababu kuna kitu kabla hauja kukitafakari kukituma, inatakiwa wewe mwenyewe kwanza ukae ujishauri, je, hichi kitakuwa sahihi?
ujishauri?
Umeona tatizo sisi wa Tanzania, unaweza kuwa umekituma kile kitu katika kuandika ile meseji yako hapa mwanzo, ujumbe mtu akaja akasoma vingine, umeona, mwingine akaja akajibu anavyojua yeye, umeona. Sasa ile inakuwa sio kwanza mtu mfikirie kwanza soba, afu baadaye ili umjibu.
Umeongelea pia na hilo ambao ni jambo la msingi sana. Lakini narudi pale pale. Wewe uliomba ushauri kwenye mtandao wa kijamii. Mrejesho wake ulikuwaje kwa wale ambao unashirikiana nao huko kwenye mtandao?
Kitu nilichoomba mimi mrejesho, wengi wali kama kunisapoti, umeona. Kuna baadhi Unajua siku zote hawezi wote watu wakakukubali. Unajua kuna mwingine anaweza akataka yeye naye ili mradi aonekane. Umeona? Wewe umeomba ule ushauri mzuri tu, lakini yeye kwa sababu anapotuma ule ujumbe wake hauko naye. Yeye anatuma na kitaka yeye tu, bwana hiki, bwana mimi nimeamua tu. Umeona? Na siku zote unakuta kitu kama hicho unachosema kwa mitandao ya kijamii, mitandao ya kijamii kwa aina mbili. Iko inaelimisha, iko inapotosha. Umeshaona? Sasa unakuta wengi wao hawana elimu ya mitandao ya kijamii. Umeshaona? Sasa upeo wao unakuwa ni mdogo. Kwa sababu utapomuuliza akwambia simu si ya kwangu, bando si la kwangu. Wewe unanizuia kama nani? Umeona? Kwa sababu kashajichukulia mimi hichi na kiposti tu. Umeona? Sasa kitu kile kinakuwa sicho.
Sawa, kwa upande wako ni kitu gani ambacho huwezi kuomba ushauri kwenye mitandao ya kijamii?
Kuna vitu vinakuwa siri yako.
Kama vipi?
Ewa. Kuna kitu unaweza kuwa umegombana na mke wako au mmefumaniana. Umeona? Lile swala hauwezi ukaomba kwenye mitandao. Sasa utaposema wewe nifanyeje, kuna mtu mwingine hilo swala lako wewe uliokuwa nalo, kuna mtu ana swala kubwa kuliko hilo lako, lakini yeye hajaliposti, katulia. Umeona? Sasa unakuja paka pale, inatakiwa wewe ili swala unaenda unamtafuta. Kuna watu wapo wazee wenye hekima, ukikaa tukiwaangalia, bwana mzee, samani nimekuita hapa mimi bwana, kuna moja, kuna hiki na hiki na hiki na hiki, hebu nisaidie. Nadhani yule mzee atakugea mwongozo mzuri, sababu yule mtu anaulisoma atawaonyesha watu, siku unapita si yule. Umeona? Kila mtu anajua kagombana mke wake, sasa si tufanyeje? Umeona? Sasa kitu kile kinakuwa sio kizuri. Umeona?
Okay. Ushauri wako sasa, nini kifanyike ili mitandao ya kijamii iweze kutumika kwa usahihi zaidi? Wewe unahisi nini kifanyike, unashauri?
Yaani mimi napendekeza serikali ile inayoshughulika na mitandao ya kijamii, kama hizi picha za ajabu zinatakiwa ziwe zinafungiwa. Hata mtu akikliki ile picha inatakiwa mtu ili aadhibiwe. Unajua kitendo anapokuwa kakamatwa, akisomewa, unakuja unamuona kwenye TV huyu alifanya hivi, nadhani kila mtu ataogopa kufanya lile swala. Lakini unasema mtu katuma, hamna sheria yote iliyotokea hata ile kumkamata, kumuona fulani bwana alirusha bwana zile picha kakamatwa, bwana kahukumiwa miaka fulani. Kwa hiyo kila mtu atabidi atakuwa anaheshimu ile mtandao inakuwaje.
Shukran sana, shukran sana. Nikumbushe majina yako na ni mkazi wapi?
Mimi ni mkazi wa Kiluvya, naitwa Tambwe Johnson au kipenda maarufu naitwa Bigi.
Yule wa mipira au?
Yule bwa mdogo tu bwana wewe.
Nikajua na wewe zimo bwana.
Sasa sisi tuko tunacheza kipindi hicho, mtu anasajiliwa kwa mfuko wa sukari tu matofali, sio sasa hivi.
Shukran sana, tano yako ya hapa.
Bwana, hii hapa ndugu yangu.
Naam, hapa ni kijiweni ambapo tunakutana na kubadilishana mawazo na vitu vingine tofauti tofauti kama hivyo vya kujenga na kuweza kuchochea maendeleo katika nchi yetu. Na leo kimenifikisha hapa Kiluvya madukani, na kitu hasa ambacho kimenileta hapa ni kutaka kufahamu kutoka kwa wakazi ambao wanapatikana katika maeneo haya. Je, ni sahihi kuomba ushauri katika mitandao ya kijamii? Kwa sababu tumeona tofauti na miaka ya zamani, sasa hivi mitandao ya kijamii imeingia katika maisha yetu na imekuwa ikitupatia vitu tofauti tofauti, ikiwa pamoja na kuwasiliana, lakini pia kushauriana vitu tofauti tofauti. Tunasikia kutoka kwao na tuendelee kuwasikiliza wengine pia ambao wako hapa na watuambie kwa upande wao. Je, ni sahihi kuomba ushauri katika mitandao ya kijamii? Labda niongee na kaka hapa. Kwema ise?
Kwema bwana.
Wewe unaitwa nani na ni mkazi wapi?
Naitwa Daniel Molel, ni mkazi wa Tanga ila niko hapa Dar kikazi tu kwa utafutaji.
Okay. Sawa. Wewe nimeona kabisa unatumia hapo unaita simu janja. Je, upo kwenye hii mitandao ya kijamii?
Yeah, nipo.
Okay. Sasa hiyo inaendana kabisa na kile kitu ambacho tunazungumzia hapa, ambao tunajadiliana. Je, ni sahihi kuomba ushauri katika mitandao ya kijamii kwa mtazamo wako labda?
Ndio, ni sahihi kuomba ushauri katika mitandao ya kijamii kwa sababu wengi waliofanikiwa wamefanikiwa kupitia ushauri wa watu wengine. So, ukijisikia kuomba mtu ushauri sio kwamba ni mpaka ukamkute mtu uombe ushauri. Unaweza ukaposti tu na ukapata ushauri. Katika watu wa kukujibu ushauri wako, labda huwezi ukakosa watu watano 10 wa kukupa mawaidha kwenye jambo linalokusumbua. Ndio.
Wewe binafsi yako ushawahi kuomba ushauri kwenye mitandao ya kijamii?
Ndio.
Mrejesho wake ulikuwaje baada ya kuposti tu?
Ulikuwa mzuri kwa sababu wengi wamejibu vibaya, lakini wengine wamenipa mawaidha kwenye kile kinachonisumbua.
Ulijisikiaje pale ambapo umechapisha ule ujumbe wako, na ilikuwa ni kwa nia njema tu, labda unaomba ushauri, lakini watu wakakujibu isivyo, ulijisikiaje hapo?
Nimejisikia vibaya sana.
Hivi kwa mfano mtu umeandika kitu ile kwenye mtandao wa kijamii alafu ukajibiwa vibaya, hivi ni kitu gani ambacho unapaswa kuchukua?
Mi naomba tu serikali yetu hii ichukue sheria kwenye mtandao ya kijamii, kwa sababu naweza kukuta mtu mwingine ameposti hata picha tu, alafu nakuta kwenye komenti wanaanza kumtusi sijui nini.
Sawa, tunaona kwamba sasa hivi pia hii mitandao umuhimu wake mojawapo ni swala hilo, na katika kuomba ushauri, labda unahisi ni aina gani ya kitu ambacho huwezi ukaomba kabisa ushauri kwenye mitandao ya kijamii katika maisha yako? Ni kitu gani ambacho unaona mimi kwa binafsi yangu siwezi nikaomba ushauri kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi kuna kitu siwezi kuomba ushauri kwenye mtandao ya kijamii.
Kama kipi?
Kama hivi labda tumegombana na mke wangu, hivyo siwezi nikaposti kabisa kuomba ushauri bana, tulisuluhishe vipi ili siwezi kabisa hiyo.
Lakini kwani mke si unamuoa tu, kila mtu anamuona, au mke anafichwa ndani tu? Mke si anaolewa kwenye jamii, tunajua kabisa yule mume wake fulani, yule mke wake fulani. Kwani kuna ubaya gani ukiomba kwenye mitandao ya kijamii?
Kuna ubaya kwa sababu inategemeana mna ugomvi gani na mke wako mpaka una posti ile ushauri, kuomba ushauri.
Kwa hiyo mimi kwa mfano nikiposti bana, nimegombana na mke wangu, nishauri nifanyeje? Sio sahihi?
Usiposti bwana, sio sahihi bwana.
Au hautanipa ushauri?
Nategemeana, naweza nikakupa ushauri lakini kuna mwingine mwenzangu ambaye ataelewa vibaya. Ila sio sahihi bwana kuposti kuomba ushauri kama mmegombana na mke wako.
Hiyo ni kitu ambacho huwezi kuomba ushauri. Na ni kitu gani ambacho unaweza kuomba ushauri kwenye mitandao ya kijamii?
Mfano kama kikazi, labda jinsi ya kusave maisha namna hivyo.
Watu wengi sasa hivi wanatumia mitandao ya kijamii, na wewe pia ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii. Katika kuingia kwako umeona faida na hasara zake, na kwa namna moja au nyingine umeona ni namna gani unaweza kaitumia ilivyo sahihi zaidi. Wewe unatoa ushauri gani kwa Watanzania wote kwa ujumla kuhusiana na matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii?
Mimi nawashauri tu kwamba tusitumie mitandao yetu vibaya. Kama hata ni kuweka vitu, tuweke vitu inayotuelimisha, tusiweke ambayo inaturudisha nyuma kimaendeleo.
Okay. Shukran sana. Mzee, kwema ise?
Wema mzee, vipi bwana?
Ah, shwari kabisa. Naona unapata kahawa.
Napata gahawa. Sawa sawa.
Hivi faida mojawapo ya kahawa mwilini ni ipi?
Faida ni kusisimua mwili tu na kinywaji kama kawaida.
Mzee, unaitwa nani na ni mkazi wapi?
Mimi naitwa Mlemba Paulo Mpembeni, mimi nakaa Kiluvya madukani. Naam.
Sawa, tunazungumzia kuhusiana na je, ni sahihi kuomba ushauri katika mitandao ya kijamii? Vipi wewe kwa upande wako? Ngoja nikuulize kwanza, maana watu wengine wanasema bwana da, wazee wa zamani bwana nyie teknolojia inawapiga chenga nyie. Kwa hiyo vipi? Wewe upo kwenye mitandao ya kijamii?
Ipo. Ndio naona vijana tu ndio wapo, mimi sisi kwanza wao wenyewe wakati mwingine ndio wananirusha kutokana na kazi kazi ndio wananirusha tu.
Unaambia bwana umesikika huko?
Wamesikika huko bwana. Naona apigwa bwana. Kumbe wewe ni mzee mtaalamu wa kitu fulani. Bwana uko wapi? Niko Kiluvya madukani. Vijana hawa wananirusha.
Kwa nini sasa hukutaka kutafuta hii mitandao? Kwa sababu ulivyoisikia ukasema, kwa sababu watu wengine wanakuambia bwana kuzaliwa mjini form 6 kwenyewe wazee wa mjini nyie waga uzee mwisho Chalinze sijui hapa mjini wote vijana. Sasa
Nimeiona ni fitina fitina tu, watu wanasutana kwenye mitandao, utakuta huyu kamsema huyu, huyu kamsema huyu, mambo mengine ambayo yatakiwa yamalizike kiukoo au kinyumbani tu.
wewe hiyo vitu unakaa kwenye jamii unasikia kwamba fulani kajibiwa hovyo mtandaoni, hata mtu akikuonyesha simu yake unaona ah, kweli ndo kaambiwa hichi. Huwa unaichukuliaje ile hatua kuona kwamba fulani mbona kajibiwa hovyo?
Kwa kweli mimi nisingeshauri kwamba kila kitu tukipeleke kwenye mitandao. Kuna masuala mengine ambayo yanastahili sisi tuyamalize si wenyewe, kama ni ukoo au kwa ndugu au marafiki zako tu. Kama unafahamu huyu ni rafiki yangu, unakaa naye, mnashauriana, mnamaliza yale mambo nyumbani.
Kwa miaka ya zamani hali ilikuwaje? Nyie mlikuwa kwa mfano ukihitaji kuomba ushauri wote ulikuwa unachukua hatua gani, labda unafanya nini ili kupata ushauri?
Alo, miaka hiyo sisi wakati nilivyokuta wazazi wangu, kunavyotokea na matatizo tu, aidha katika ukoo au katika jamii, utakuta Wanatafuta mzee, eba tumwambie mzee fulani pale. Kuna hapa kwa mzee fulani hapa kuna matatizo, kwa mzee mpembeni hapa kuna matatizo jamani. Basi wanaitana wale wazee, wanakaa kikao. Wakishakaa kikao kile, wanaanza kulijadili ile swala lile. Wanalijadili, wanalijadili, wanalijadili. Wakishalijadili linapatikana ufumbuzi.
Tumeona hiyo katika jamii ambayo imekuwa ikionekana mitaani, unakuta mtu ana jambo lake hawezi hata kawaambia wale wanaomzunguka, moja kwa moja anapeleka katika mitandao ya kijamii mpaka kitu kinakuwa kikubwa, ndio anasema mbona huyu aliomba ushauri, lakini unakuta watu ambao wanamzunguka pale hajawahi kuwagusia. Wewe una neno gani sasa kwa hasa vijana ambao pengine katika hatua moja au nyingine ya maisha wakakumbwa na kitu fulani ambacho kinahitaji ushauri, kuwatumia wale ambao wanawazunguka hususani wazee kama nyie? Wewe una ushauri gani kwao kuhusiana na kutumia ushauri wa watu wanaozunguka kabla ya kufikia katika hii mitandao ya kijamii?
Mimi nafikiri vijana kwanza, wakati mwingine sijui tuseme, kuna neno moja watu wanaita sio limbukeni, anapenda ajirushe tu kwenye nani, anajua sisi hapa wazee hawatanipa, lakini ngoja nijirushe nionekane huko. Lakini mimi ningewashauri kwamba jamani, ukipatwa na tatizo lolote, iwe la mama, la mke, la familia tu kwa ujumla, ndugu, tuitane, muitane ndugu, wajomba, kaka, baba na marafiki wa pale pale jirani, mnaitana ndani, mnakaa, mnaongea, mnayamaliza, kuliko kulitoa kwenye mtandao pap, watu wana wenye nani na wewe wanatafuta njia sasa hapa ya kuona wagu tummalize huyu kwenye nani, tunammaliza hapo.
Shukran sana, na hapo ndipo tunafika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Tumefika hapa Kiluvya madukani, na lengo hasa la kufika hapa ilikuwa ni kutaka kufahamu, je, ni sahihi kuomba ushauri katika mitandao ya kijamii? Lakini tumewasikia wachangiaji ambao wameshiriki katika kipindi cha leo. Wapo ambao wametuambia kwamba mitandao ya kijamii inaweza kutumika kwa namna moja au nyingine katika kuwasiliana, hata kuomba ushauri, lakini ni muhimu kuzingatia sana kile ambacho wewe unaomba ushauri. Sio kila kitu unaweza ukakiposti au ukakichapisha kwenye mitandao ya kijamii na ukapata ushauri, kwa sababu kuna wengine pia wanaweza wakakushauri ndivyo sivyo. Hivyo pale ambapo unafikia hiyo hatua ya kuomba ushauri, basi angalia sana kile ambacho unajibiwa pale au unashauriwa, basi kichuje ili uweze kupata yale manufaa. Mpaka kipindi kingine, mimi ni David Geke, endelea kutazama TBC1.